Ishia sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kisasi cha Moyo. Jimmy yupo nyumbani kwa Bichao na Bichao anashangaa kukuta mlango aliofunga pindi ametoka, lakini anaukuta wazi, na ndipo Jimmy anatokea ndani kwa Bichao. Tuendelee na sehemu ya 10. Bichao alishangaa kuniona nikiwa natokea ndani kwake. We mtoto, naona umekuwa sasa. Nilimjibu, ya, nimekuwa mkubwa sasa. Ninao uwezo wa kujitegemea. Vipi, kuna tatizo mimi kukua? Umefuata nini kwangu? Au umefuata kifo? Nilimjibu, aha, naona bi mkubwa unajiamini sana. Sasa ngoja nikwambie kitu leo. Wewe si umekuwa ukihisi vitu vinavyotokea hapa kijijini? Sasa hivyo unavyovihisi kuwa nimefanya mimi, ni kweli, ni mimi, na leo ni zamu yako. Ili uhisi kifo chako na wewe, sio unahisi wenzako tu. Katika watu wanaojiamini ni Bichao, wala hakuogopa vitisho vyangu. Bwa mdogo, uliowagusa sio mimi. Huu ni moto mwingine kabisa ambao hujawahi kukutana nao, na mimi ndio Bichao. Kijiji kizima kinaelewa mimi ni nani. Yalikuwa ni majibizano yangu na Bichao ya kutambiana nani mbabe kati yetu. Na ndipo Bichao alibadilika, macho yote yakawa mekundu na sura yenye michirizi meusi kama ramani. Nami ndipo nikaona hapa mapambano yameanza. Hivyo nilijiandaa kwa mapambano. Bichao alibadilika kuwa joka kubwa mno, na likawa linatoa sauti inayojirudia rudia likisema, leo sasa ndio mwisho wako. Lakini haikuwa bahati ya Bichao, baada ya mkono wangu kubadilika na kuwa mkubwa, kisha ulikamata shingo ya lile joka na kuanza kumkaba. Tulipambana kwa dakika takriban 5, na hatimaye Bichao baada ya kuona hali mbaya ndipo alipiga ishara moja ya kama mruzi ili kuita msaada kwa wenzake, lakini hakufanya kwa muda mrefu, na ndipo alidondoka chini na kupoteza maisha. Safari hii haikuwa kazi nyepesi, hivyo nilichoka sana huku nikiwa na hema, na ndipo niliona hapa naweza kukutwa halafu nitauawa. Nikafanya utaratibu wa kwenda Kilindini, makao makuu. Pindi nilipofika Kilindini, huku nyuma kutokana na ile ishara aliyoita Bichao, walikuja wachawi wenzake ambao mzee Kimario pamoja na kiongozi wao Baba Flora. Muuza kahawa akasema huku akiwa na jazba, mkuu, aliyekufa ni mtu muhimu sana kwenye hii kikundi. Tufanye jambo mzee, la sivyo tutakwisha. Baba Flora naye alijibu kwa hasira huku akifoka, tatizo tunaipambana naye hatujui ni nani. Sasa tutafanya jambo gani? Hivi ni lazima tujue kwanza tunapambana na nani. Lakini mkuu, mimi leo ndiye naamini maneno ya Bichao. Wakati tunarudi kutoka kwenye mazishi ya mzee Mushi, Bichao aliniambia anamuhisi Jimmy ndiye atakuwa kamuua mzee Mushi. Sasa Jimmy alipoona huyu Bichao kagundua, ndio ameona aje amuue na huyu. Yalikuwa ni maneno ya mzee Kimario akieleza alichokisema Bichao kabla hajakutwa na umauti. Kijiji kikiwa ni kidogo, taarifa huenea kwa kasi sana. Hivyo taarifa ya msiba nyingine ikaja masikioni mwa wanakijiji. Lakini safari hii ilileta gumzo sana kwa wanakijiji, maana walikuwa wakinong'ona sana kwa nini vifo vinatokea mfululizo. Kiliitishwa kikao na mwenyekiti wa kijiji na kusema inabidi watoe sadaka na kufanya ibada ya tambiko. Basi kijiji kilikubaliana na wote walikusanyika wanapofanya ibada ya matambiko kwenye mti mkubwa sana kuliko miti yote hapo kijijini. Walileta mbuzi, kondoo, kuku, wote walichinja na kuweka kwenye mti, na ndipo Mungu wao akaitekeleza ile sadaka yao na kuichoma na moto. Basi walipoona vile wakajua matatizo hayatakuwepo tena, maana Mungu wao ameshajibu maombi yao. Lakini kipindi chote hicho cha kijiji kufanya hiyo ibada, Baba Flora hakwenda, yeye alibaki na mwanaye Flora ambaye alikuwa hoi kitandani. Baba, mbona umepooza sana baba? Mimi nitapona baba na nitarudi kama zamani. Flora alikuwa akimpa matumaini baba yake baada ya kuona hana furaha. Baba mtu alimjibu, ni kweli mwanangu, sina furaha. Natafakari kile kinachotumaliza ni kitu gani.
Maana tangu siku ile ulipopata tatizo mwanangu, kundi letu linapungua kidogo kidogo. Ukizingatia kundi hili mpaka limesimama, nilitumia nguvu nyingi sana. Baba usijali, kama uliweza kulisimamisha basi utaweza kufanya imara tena baba yangu. Yalikuwa ni maneno ya Flora akimwambia baba yake, na baada ya hapo akaona ni bora mtoe kwenye hiyo mada na kuingiza mada nyingine. Baba, mpenzi wangu Jimmy yupo, mbona haji kuniona? Baba alinyamaza kimya tu baada ya kusikia jina la Jimmy, maana wanakikundi wenzie wanamuhisi Jimmy ndiye anayesababisha yote, halafu yeye anamuhitaji aje amuone. Baba, mbona husemi chochote? Kwani mpenzi wangu naye amekufa baba? Alizidi kuuliza maswali huku akilia. Baba alimjibu, hapana mwanangu, hajafa, ila nilisikia Jimmy amesafiri, hivyo atarudi mwishoni mwa wiki hii. Usijali mwanangu, nitaenda kununua vocha kwa mzee Kimario, nitampigia kuwa akirudi aje akuone. Basi kutokana na Flora alikuwa akiishi na baba tu, hivyo alimsikiliza baba yake na kutulia baada ya kuhakikishiwa kuwa Jimmy akirudi atakwenda kumuona. Akiwa dukani kwake mzee Kimario na wateja akiwahudumia, ndipo ananiona mimi. Alishtuka kidogo, ndipo nikamwambia usishtuke, naomba vocha ya voda na maji ya 500 ya baridi. Mzee Kimario alikaa kimya, hakujibu chochote. Kumbe ukimya wake alikuwa akifanya mawasiliano na mkuu wake kuwa nipo dukani kwake. Mzunguko wa wateja ulipoisha, nilibaki na yeye tukiwa tupo dukani. Mzee Kimario, wewe waambie wenzio kuwa nipo dukani kwako, ila tambua huna maisha marefu yani. Leo ndio mwisho wako. Baada ya kumaliza maneno hayo, sikutaka kumpa nafasi ya kuzungumza na mimi. Nikainua mkono wangu juu. Alishtuka baada ya kuona mkono wangu kuwa mrefu uliotoka nje ya duka mpaka ndani alipo yeye, na ulikuwa umeshika kisu na kumchoma cha koromeo. Kisha nikasepa mapema kabla mambo hayajaharibika. Na wakati natoka tu ndipo napishana na baba Flora. Alipofika alikuta mimi nimeshamaliza mchezo zamani sana na kuondoka. Baba Flora alilia sana, tena kwa sauti kubwa, huku akisema, hakika Jimmy, sitakuacha. Kulikuwa na ukimya wa dakika kama 5 hivi. Kisha aliinuka na kupiga simu kwa muuza kahawa na kumwambia sasa tumebaki watatu, mimi, wewe pamoja na mwanangu Flora. Hivyo tujiandae muda wowote atatujia. Alipokata simu, mara simu yake ikaita tena na alipocheki ilikuwa namba ngeni, kisha ikasema, poleni kwa matatizo, na kwa sasa anaifuata ni mwanao, hivyo jiandae kupokea maiti ya mwanao. Hata kabla hajaongea kuuliza wewe nani, simu ilikata. Na ndipo alitoka mbio mbio hadi nyumbani kutazama kama mwanae yu mzima ama ndio naye ameshakufa. Wakati anatoka tu, nyuma anakuja mwenyekiti wa kijiji dukani kwa mzee Kimario kwa ajili ya kununua unga, na ndipo anamkuta mzee Kimario amekufa. Haraka haraka akapiga simu yake polisi, kisha akasema, hii imezidi, ni lazima jeshi la polisi litusaidie kumtafuta anayehusika na mauaji, haiwezekani. Mapolisi wanafika eneo la tukio na kukuta mwili wa marehemu mzee Kimario umefunikwa, na askari mmoja ambaye alikabidhiwa kufuatilia tukio hilo aliufunua mwili wa marehemu na akamkuta bado kisu chake kipo kwenye koromeo. Basi yalifanyika mahojiano kwa mwenyekiti, kisha ulichukuliwa mwili na kupelekwa mochwari. Uliendelea kufanyiwa upelelezi ili kubaini aliyehusika na tukio hilo, maana inasemekana mtu huyo aliyemuua mzee Kimario alikuwa na ugomvi naye, na kama angalikuwa mwizi basi angaliiba fedha, lakini hakuiba chochote, bali alifanya mauaji na kuondoka. Baada ya kuona mwili umezikwa, niliamua kupoteza ushahidi kwa maaskari baada ya kukiyayusha kisu kilichotumika kwenye mauaji na kukipoteza. Na ndipo askari walipoona hii kesi ina nguvu za giza ndani yake, na walichokiona ni kuifunika funika tu. Siku moja asubuhi na mapema, muuza kahawa akiwa anaandaa kahawa yake kwa ajili ya kuuza, hata kabla watu hawajaja kwenye kibanda chake kwa ajili ya kunywa kahawa. Lakini siku hiyo wateja wa kwanza tulikuwa ni mimi na mpenzi wangu Jene. Tulipofika alishtuka, tukamuuliza kahawa tayari?
Lakini muuza kahawa akaona hapa kilichofuatwa sio kahawa ila ni vita. Hivyo alijibu huku akitabasamu, yaani tulikuwa tunakutafuta sana kijana, hatimaye leo umeona uje ufe na mpenzi wako. Ah, ni jambo jema sana. Nilimwambia sisi tumekuja kulipa kisasi kwa yale mlioyafanya kwenye familia zetu, na nyie hamstahili kuishi. Hivyo leo usali sala yako ya mwisho kabla hujaenda kuonana na wenzako waliotangulia. Alicheka kwa sauti kubwa, kisha alibadilika fasta na akatema moto mdomoni mpaka kwangu. Wakati na ukwepa, Jeni yeye aliinua mabenchi kwa nguvu za giza kisha akamtupia, lakini aliyazuia kwa kutumia nguvu za giza. Na nilipoona ameconcentrate kwa Jeni, ndipo mimi niliongeza kasi ya kuchemka kwa kahawa kwa miujiza na kumtupia usoni. Alianza kutaabika kwa kushika sura yake. Mpenzi wangu Jeni alimalizia kwa kumkaba hadi tulipoona amedondoka chini. Nikamwambia kazi imebaki kwa wawili sasa. Baada ya kumaliza hilo tukio, nikachukua simu na kumpigia Baba Flora. Nikamwambia muuza kahawa leo amekutwa amekufa na chanzo hakijulikani. Alikata simu haraka haraka, kisha akaenda mpaka anapouzia biashara yake, na alipofika alimkuta akimalizikia kukata roho na kumwambia neno moja, Jimmy. Kukawa na ukimya, ishara ya kuwa amekata roho. Baba Flora alipiga wangi kwa nguvu huku akilia. Mara ghafla anakumbuka Flora anaweza kufatwa na kuuawa. Hivyo haraka haraka aliinuka na kwenda nyumbani kwake. Alitukuta mimi, mpenzi Jeni pamoja na babu mganga ambaye yule aliyesemekana aliuliwaga na Baba Flora. Wakati baba yangu alipoenda kufata tiba, tupo na mwanae tunapiga story. Je, kitatokea nini kwa baba yake na Flora? Watauawa na wao au wakina Jimmy watakufa? Sasa ili kujua ni kitu gani kitatokea, usikose sehemu ya 11 ya simulizi hii inayoitwa Kisasi cha Moyo. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.